Rais wa klabu ya Club Africain ya Tunisia na wajumbe wa bodi ya usimamizi wa klabu hiyo kwa pamoja wamejiuzulu nafasi zao mara baada ya klabu hiyo kushindwa kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika kufuatia kipigo cha bao 1-0 dhidi ya klabu ya Yanga ya Tanzania. Katika taarifa ya kujiuzulu kwao inasomeka kuwa ili kulinda heshima na thamani ya klabu hii, tumeamua kuchukua maamuzi ya kujiuzulu ili kuonesha kuguswa kwetu na kutakia mema klabu hii, na tunaahidi kutoa ushirikiano katika kipindi hiki cha mpito. Hiyo ni sehemu tu ya taarifa ambayo imetolewa na kitengo cha habari ambacho kipo chini ya Club Africain kuhusiana na maamuzi ya rais pamoja na bodi nzima ya wakurugenzi wa klabu ya Africain ya taifa la Tunisia. Walikuwa na matumaini makubwa sana, pengine wangefanya vizuri sana kwa kuifunga Yanga tena wakiwa nyumbani wao mara baada ya kuwa wametoa sare wakiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, sare ya bila kufungana kwa maana ya 0-0. Na ni mchezo ambao kusema ukweli walikuwa wameamua tu kwamba uishe hivyo, lakini mara baada ya hapo kila mmoja alikuwa anaamini kwamba sasa watakapofika nyumbani siku ya mchezo watacheza vizuri na kufunga hata mabao mengi. Na hiyo ilikuwa ni pamoja na chagizo kutoka hata kwa baadhi ya wachambuzi wa masuala ya michezo hapa nchini ambao walisikika wakisema kuwa Club Africain wanapokuwa nyumbani basi ni hatari zaidi, kwa hivyo wangeshinda mchezo. Na hicho ndicho ambacho pia kilijengeka kwa mashabiki wa klabu hiyo ya Africain ambao wengi wao siku ya juzi walikuwa wamejazana uwanjani kwa ajili ya kushuhudia timu yao ikipata ushindi, lakini sukari ikaingia shubiri, mambo yakawa tofauti na mwisho wa siku akawa wamepata fedheha ya kufungwa tena wakiwa nyumbani kwao kabisa na kuondoshwa. Kwa hivyo rais pamoja na bodi nzima kwa ujumla ya klabu hiyo ya Africain wao wameamua kupisha, na hiyo ni katika kile ambacho wao wanasema kuwa ni katika kuitakia mema klabu yao. Kuna mtazamo wote? Weka komenti yako hapo chini. Kwa lugha rahisi unasema tu kwamba Yanga imewafungisha virago rais pamoja na bodi nzima ya timu ya Club Africain.